Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara pamoja na binti yake Zuu. Zuena, usinipe mateso ya moyo.
I say Zuu amekuja kubadilisha ratiba kwenye ya page ya Harmonize. Ina sio anapostiwa sana. Eh? Damu yake ile.
Acha kabisa.
Eh?
Acha kabisa.
Damu yake lazima ujivunie. Unajua kuwa na mtoto bana kujivunia kwa vijana wengi sana, kwa sababu ukiangalia kina Mbosso wana watoto, wana yeye pia kwa anajisikiaga vibaya. Alikuwa kipindi kwa WCB pale anakuwa tu Mbosso anamwambia ah, tuna watoto. Rayvanny alikuwa na mtoto pale, labda Lava Lava ndo hatujui. Lakini Queen Darleen pia alikuwa na mtoto. Yaani kwa maana yake yeye Harmonize ndo alikuwa bado yupo single. Ah, hana mtoto.
Hana mtoto.
Kaona maana yake alikuwa anafukuzia, alafu amebahatika kupata mtoto, alafu akawa anamficha ficha. Sasa kwa nini ndiye kumficha?
Lazima ajiproud sana.
Sivyo amemweka hadharani. Sasa watu amekuwa ni Zuu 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 Zuu, kila muda ni Zuu. Hongera sana kwa isee kwake blaza.
Sasa ukiachana na shopping ambayo Harmonize anasema kwamba anaenda kuifanya kwa mara ya kwanza akiwa yeye pamoja na mtoto wake, vile vile Harmonize ameleta kitu kingine kabisa. Hii inaitwa ni Zuu Welcome, kwamba Zuu Welcome Party Zanzibar.
Welcome party. Unajua toka jana wako Zanzibar.
Zuu Welcome Party Zanzibar.
Welcome party Zanzibar. Eh? Afu kwaga na ile zile
Alafu hii itakuwa ni tarehe 5 Disemba mwaka 2020.
yani leo.
Leo. Kiingilio ni 10,000. Venue itakuwa ni 5 Arena Mbweni, Matrekta Zanzibar.
Zanzibar.
Mbweni Matrekta, Mbweni Matrekta Zanzibar.
Okay.
Ndio venue hiyo. 5K Arena pale.
Itakapofanyika hii show, hii party ya Zuu Welcome Party.
Hii show, hii party ya Zuu Welcome Party.
Da.
Akaja kaandika kwamba Zuu binti Konde, see your daddy is going to party for you tonight. And kwa mara ya kwanza nitalewa na kucelebrate. Anasema kwamba your life, you are just everything to me. Tonight I'm going out and party like sijawahi kuwa na furaha maishani. Beautiful people pull up. 5K Arena Zanzibar. Zanzibar oye, Zanzibar. Daddy Zuu wanna party with you tonight. I just wanna party for my princess. Official Zurika Konde Girl. And the only place I can go and enjoy myself in Zanzibar is 5K Arena. Let's go. Na ukichanganya leo ni birthday ya mjomba wako Chopa, basi watanibeba.
Watanibeba.
Basi?
Watanibeba.
Basi?
Kwa mara kwanza na kunywa pombe.
Kwa mara kwanza Kwa ajili ya?
Nitalewa. Kwa ajili ya Zuu. Sasa Harmonize kwa maana hajawahi kunywa pombe. Ila kwa huenda inawezekana ni sababu ya kuachwa na Sala, unatusingizia sisi. Kwa nini unywe pombe? Kwa sababu ya kujua mtoto, furaha ya mtoto unywe pombe, eh?
Wakati pombe yake ni kukata mawazo.
Manake amevuruga kichwa kiko sawa, unabidi Sala huyu Sala anakuja na mengi. Sala kaimba wimbo si mapenzi, na yeye huku Sala yuko ovyo, huyu mwenzake naye anataka kunywa pombe kwa kisingizio kwamba itakuwa ni party ya mtoto wake. Acha sisi tuone ndugu yangu. Tusimalize maneno. Lakini mtu kutangaza kwa mara kwanza nalewa, alafu unajua mmeachana na Sala aliyekuwa mpenzi wako, inaweza kuwa ni sababu ya Sala kukupiga kibuti. Unaamua kulewa kwa kisingizio cha kwamba ni party ya mwanangu.
So hapa baada ya kuandika hivyo, kwa kweli comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba hapo kwenye kulewa hata mi baba yake mkubwa ndio nitaenda hapa. Big up sana. Mwingine anasema kwamba tuma na wa, kwamba tuma na wa 5, kwamba 7.4 viewers. Ana maana gani huyu? Kwamba tuma na
Sielewa tuma au tuna na, si tuna. Okay.
Mwingine anasema kwamba uliyemtuma dada nauli, kwamba uliyemtumia dada nauli, asante sana. Kwa sababu kwamba ndo hiki mlichotaka kufanya au ni mimi sielewi.
Kwa maana yake unajua sijaelewa, alafu issue moja kwa nataka nikuulize, huyo mtoto yuko Zanzibar, itakuwa yuko Zanzibar huyo Zuu?
Yaani hapa tunaona hapa hivi anasema kwamba sio Zanzibar. Kwani unadhania huyu binti ataendamo? Yaani hii ni party ambayo anaenda kuifanya kwa kumkaribisha mwanae.
Kwa mwanae.
Ila hawatakuweko wenyewe.
Hata kama asipokuwepo, hata kama akiwepo anajua.
Ila itakuwa ni Zuu welcome party.
Anaweza kuwepo kwa sababu kama hata yuko huku bara.
Bongo.
Au sio?
Hamna tatizo.
Kwenda kule ilikuwa ni shilingi ngapi?
Dakika zero.
Dakika zero.
Nashafika na kufika sasa na kula burudani.
Kwa hiyo au kuwepo kutokuwepo, yeye anasema hii party mimi naifanya kwa ajili ya mtoto wangu.
ni kwa ajili ya mwanae. Yaani ni Zuu welcome party. Kuna zile form 1 welcome party, si ni nini, hii ni Zuu welcome party.
Zuu welcome party. Welcome party.
Mtu ana
Zuena, usinipe mateso ya moyo.
Ndugu yangu na unachanganya vipindi. Hii ni kipindi cha taarifa. Na alafu naanza kuletea nyimbo za zamani. Inabidi unakuwa unavuruga mambo. Kwa hiyo tupo na HARMONIZE I say. Ilikuwa ni tangazo, ilikuwa imeingia hapo kati.
Huyu mwingine akasema kwamba mambo ya kiki na nusu, kwamba mambo ya kiki na nusu mkeo anaandika Kiswahili aisee, game gumu sana hili.
Mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika.
Hatari sana.
Kwamba makubwa haya, konde kiboko ya kibamia, tembo kama tembo. Kasa kwamba mambo yapo huku aisee, nikajua pati ya mtoto wako aisee. Kuna mwingine sasa kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho njoni kwenye peji yangu. Huyu naona nani? Kwa sababu kwamba naomba niwe mama yake Zuu wa Kambo.
Tangazo. Kwa leo.
Naomba niwe mama yake?
Kwa leo, unajua mtu akishasikia kuna wale wataalamu wa matumizi ya pombe. Wakishasikia kwamba leo nitalewa, kwa maana yake kuna vinywaji vingi.
Okay.
Mtu mlevi akishasikia tu yani leo kuna bia nyingi sana. Yani kwa waga kama vile inaanza kumwashawasha hivi. Sasa ni, yani kule kuna sikia kuna pombe za hatari. Nataka nikapige pombe, sawa? Nikapige pombe. Hii, yani leo atanioko. Sasa kama HARMONIZE mwenyewe anasema leo mtanibeba. Maana yake hata kutembea atashindwa. Leo mtanibeba.
Ni kunywa pombe mwanzo mwisho.
Leo ni kunywa pombe mwanzo mwisho. Leo mtanibeba. Sasa kama ndo mara ya kwanza kunywa pombe, yani kama hajawahi, kwa sababu anasema ndo kwa mara ya kwanza nitalewa. Kwa maana hajawahi kunywa pombe. Angalia usije ukapitiliza kule blaza.
Pombe ni hatari.
Pombe ni sio chai ile ndugu yangu. Wanaanza kuliwachia tu akina Piele. Wale ndo mafundi.
Piele.
Na yeye mwenyewe alivunjikaga mguu kwa sababu ya pombe hizo. Sasa na yeye HARMONIZE kama ndo kwa mara ya kwanza nitalewa, afu uko stejini pale juu. Utakuwa unaona kama stage ni karibu hapa, alafu unajifanya
Hii sio kupiga show. Hii ni party.
Ni party tu yani. Lakini atakuwa anaimba imba nini?
Hamna kuimba nini? Hii ni party.
Ni hatari leo.
Ni kunywa pombe tu.
Kula kiloba, kula pombe.
Mambo ya Kaivanti.
Leo tutamuona leo. Tutamuona kesho sisi, ila tunakuombea uwe salama zaidi, sije yakatokea.
Sasa kwamba mambo jamani, kama unataka kujionea mambo ya Baikoko, huyu ni tangazo. Kuna mwenye anasema kwamba okay, huyu ni tangazo pia.
Tangazo au.
Huyu mwingine anasema kwamba jinsi ya kufunga kamba za viatu. Matangazo. Matangazo mnaona watu watu Au kwa vile Christmas nini kila mmoja
HARMONIZE. Ana wateja wengi sana. Yeah, asivi kila mtu anafukuzia biashara. Msimu wenyewe, unajua msimu wa sikukuu watu wanafukuzia tu biela.
Unasema kwamba sasa party unafanya alafu unatoza watu hela. Kwenda.
Alafu shilingi 10,000 kiingilio? Hela Alafu ni party.
Alafu ni party tu. Ya kuburudika tu.
Sio show.
Sio show.
HARMONIZE kweli. Weka bure watu waingie. Ila sometimes waga ile inazuia ile watu kujaa sana. So unajua kwa ukiokata shilingi 5,000 shangaa ilikuwa ni party, wanajaa wengi sana. Kwa hiyo ukiweka 10,000 kidogo wanakuja wachache, lakini sio hawatalingana na wale ambao ungesema shilingi elfu tano tano.
Sasa hivi hata hela ni ngumu.
Na sisi hivi changamoto, sasa watu wanaweka hela kwa ajili ya sikukuu. Na mtu asivi anashaanza kutunza 500 500, buku mbili mbili, buku 25 kidogo kishafika pap.
Ile sikukuu hata Akapanda.
Ana buku mbili mbili ameweza kutunza kuanzia leo.
Anaenda kupanda.
Anakuwa na 50,000 kama matumizi. Kwa hiyo ni bonge, ni hela nyingi sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.